Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia ruzuku kwa wanafunzi wa shule za sekondari.
Fedha za ruzuku, si ndio?
Ni kweli.
Hivi karibuni serikali ina wadau tofauti wamefufua au wameendeleza ule tamaduni wa kutaka kugawa ruzuku kwa shule ya sekondari na primary, kiasi fulani cha hela ambacho kila mwanafunzi anapewa kwa matumizi yake ya shule ya mwaka, ya kununua vitabu, ya kununua madaftari na kadhalika. Na hivi karibuni mwanzo wa mwaka huu wadau tofauti wameendelea kufanya idadi ya shule ziko ngapi na kadhalika, na hela zinaanza kugawiwa. Lakini mpango ambao ulianza mwaka 2002 kwenye mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi MM, inaitwa MM, na hii swala likaongelewa wakati ule ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi tumerudi kwa nguvu kwa upya. Tunauliza wananchi, je, hii swala la kuleta ruzuku kwa wanafunzi wetu itapunguza matatizo ya elimu yetu na kuboresha? Na inasemekana ruzuku ya shilingi 25 elfu kwa kila mwanafunzi, shilingi 25,000 kwa mwaka itatosha?
25.
Na je, Watanzania wana hisia gani?
Ni vizuri kama walivyosema kwamba wagawiwe watoto, basi wagawiwe kwa ajili ya msaada wao.
Lakini haitoshi kabisa. Kama mimi ningeambiwa kwamba nitoe maoni yangu serikalini, ningesema hivi: shule ya msingi isingetozwa, isingepewa ruzuku
Bado. Baba.
ndogo kiasi hicho, ingepewa mahitaji kamili.
Shule ya msingi actually ni shilingi 10,000 na shule ya sekondari 25,000 kwa mwaka.
Nasema hivi, wangekokotoa mahesabu wakaona kwamba kila mtoto anatakiwa atumie kiasi gani mpaka anamaliza mwaka, na hilo lingekuwa kila mtoto wa nchi hii, kwa sababu msingi ndio nyumba. Kama hujajenga msingi mzuri, huwezi hata kidogo kujenga nyumba bora.
Sawa. Je, unadhani itawafikia kila mwanafunzi kweli hii 25,000 vijijini, mijini?
Kwa ufahamu wangu haitoweza kuwafikia. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi tunapokwenda, ili jiji letu liko kibiashara zaidi, sawa. Wachakachuaji wamekuwa wengi zaidi. Hiyo 25,000 kuna baadhi ya watu hapo, yani wanafunzi unaweza ukaenda kuuliza amepata 5,000.
Sawa sawa. Au asipati kabisa.
Yaani hiyo pesa baadhi ya watu tena wanaanza kutengeneza mambo yao humo humo. Unaona? Sasa hii hatuweza kuendelea kwa staili hii. Hatuweza kufika mbali kwa kweli.
Alright. Asante. Kwa sababu hii mada sio ya kwetu tu, tuna wadau tofauti ambao tunashirikiana nao.
Yeah.
Hebu tuone hii video, tuone mtaalamu mmoja hapa anaongelea hii swala na kulielezea, alafu tarudi na mada.
Hivi majuzi, wiki iliyopita, nadhani ilikuwa tarehe 19, ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, kulifanyika uzinduzi wa mpango wa pili wa maendeleo ya elimu ya msingi ya elimu ya sekondari ambao ni MES wa pili. Mpango huu ukiuangalia ndani, moja ya lengo lake kubwa kabisa inadhamiria kuleta ubora wa elimu katika elimu ya sekondari. Kama kuna mwanafunzi wa shule ya sekondari atapewa shilingi 25,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kama shule ina wanafunzi kadhaa, maana yake basi shule itapata shilingi 25,000 mara idadi ya wanafunzi itakayokuwa nao katika mwaka huo husika. Na asilimia 50 ya hiyo fedha 25,000 inatakiwa itumike kununua vitabu ili kuboresha mazingira ya watoto waweze kusoma. Haki Elimu shirikiana na Twaweza na shirika la Policy Forum tunaanza kazi ya kufuatilia utekelezaji wa hili, na sisi tunajikita zaidi kwenye, sio mpango mzima, tunajikita zaidi kwenye ufuatiliaji wa hii ruzuku ya mwanafunzi.
Mmeona Tanzania hiyo runinga na mmeona ka video kafupi tuwatayarishia. Tunarudi kwenye kipindi na Watanzania wanaongea. Unajisikiaje sasa anko kusikia kwamba umeona hiyo runinga kwamba sasa wanafunzi wetu wa sekondari watapata 25,000 na wanafunzi wa primary watapata shilingi 10,000 kila mwaka? Inasaidia bora? Unashauri nini ili ifike na itumike vizuri? Maoni yako yakoje?
Mimi kwa kweli maoni yangu naona hiyo shilingi 25,000 ya ruzuku kwa wanafunzi wa shule ya sekondari itakuwa bado haiwatoshelezi kulingana na mfumuko wa bei ya vitu.
Sasa ukiangalia na uchumi wa leo hii, yani 25 ni ndogo, yani ni ndogo kwa kweli.
Hata vitabu pia bado viko na vyenyewe kwenye mfumuko ule ule wa bei ya vitu, kwa hiyo haitawatosha kabisa.
Kitabu kimoja ninafikiri kwa haya maisha hata 5,000 sidhani kama, yani ni zaidi ya shilingi 5,000 kwa kitabu kimoja.
Sasa ukifikiria wanafunzi wana masomo kama 7. Sasa hayo masomo kama 7 kwa 5,000 5,000 ukipiga mwenyewe, si unaona hapo ni hela kubwa kidogo.
Ruzuku wanafunzi kwenye bajeti ya 2009 2010 kuna orodha ya bei ya vitabu hapa ambayo inatolewa na kampuni moja hapa. Na kwa mtu wa darasa la tano anahitaji vitabu 1, 2, 3, 7. Vitabu 7 za darasa la tano, na kila kitabu hapo cha historia, cha jiografia, uraia, hesabu, Kiswahili, Kiingereza, sayansi na stadi za kazi ni shilingi 4,900. Ukiweka jumla hapo vitabu tu, vitabu bila peni, karatasi ni 38,900. Yeye anapata shilingi 25,000. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hapo tunadhani kweli tufanyeje sasa kama budget ya vitabu halisi inazidi ruzuku anayoipata?
Ingekuwa vema na vizuri zaidi kama serikali ingegharamia mahitaji yake yote ya elimu kwa mwaka. Maana usipojenga msingi mzuri utapata nyumba mbovu.
Kibinadamu ni rahisi kwa walimu mkuu labda na mwalimu anasimamia haya masuala hajalipwa na mshahara wa miezi miwili kuivumilia hela na kuchakachua.
Hapana, hawezi kwa sababu ya ugumu wa maisha anaoishi, lazima afanye hivyo.
Wewe ungekuwa mwalimu na wewe kiukweli ungechakachua kidogo.
Ingebidi nifanye hivyo kwa ajili ya kuokoa maisha yangu.
Ingebidi. Nashukuru kwa ukweli wako. Je, kuna uhitaji wa hii ruzuku? Wazazi kweli wa Tanzania wanahitaji kusaidiwa kiasi hichi?
Kiasi kikubwa wanahitaji kusaidiwa. Kwa mfano kama hivi, lakini inasaidia kiupande fulani na kiupande mwingine haisaidii. Kwa mfano kama hivyo umesema wanafunzi wa primary si wanapewa 10,000.
Kivipi?
Sasa 10,000 vitabu vyenyewe umeona ni shilingi 30,000. Kwa hiyo 10,000 inaweza hata kununua vitabu viwili. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna maana ya kutoa hii hela, wangejipanga upya afu wakapiga mahesabu wakatoa hela hizi kupitia mtu mmoja mmoja.
Lakini kwa hii walioitoa bado shida iko pale pale, kwa sababu kama watapata vitabu vyote vya kusoma watoto wataendelea kufeli hivyo hivyo.
Hii hela, yani kama wameamua kufanya hivyo, wasiwape mikononi, wawanunulie mahitaji yote ya shule, kama kusema ndio msingi ambao unajengwa. Amesema mara mbili nadhani mzee wangu, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi, sababu
Hawapi mkononi, inaingia kupitia shule.
Kama hii pesa inapitia kwa mfuko wa shule, kwamba inapitia kwa mfumo wa shule, mimi nitaomba wazazi tuhusishwe kwamba sasa hivi jamani, tarehe fulani pesa zimeingia kwenye akaunti, kwamba sasa kila mzazi afuatilie. Naona kidogo itakuwa na nani, itakuwa na msimamo zaidi.
Kwa wazazi wahusishwe kwenye hii mchakato.
Tuhusishwe katika hii nani, katika mchakato mzima kwamba jamani, sasa mpango kule umeshatoka, sasa tufuatilie tujue kiasi gani cha pesa kimetoka, basi tupate, yani pale inatoka pesa na sahihi ya mzazi imeanguka pale, amepokea kiasi kadhaa, itakuwa hizi.
Yaani akabidhiwe mzazi, sio tena ifike kwa mwalimu vikanunuliwe vitabu apewe wanafunzi.
Akabidhiwe mzazi.
Akabidhiwe mzazi.
Unamkabidhi mwalimu wakati hata chumvi nyumbani hana.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone watu mtaani wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mwanafunzi kama mwanafunzi ana vitu vingi vya kufanyaje vya darasani kwa ujumla anavyotumia. Kwa hiyo vile vitu haviwezi vikakidhi mahitaji ya ile 20,000.
Waongeze budget tu basi. In short ni kwamba waongeze budget tu basi. Kwa sababu kwamba mwanafunzi ndio ni kila kitu katika maisha. Mwanafunzi unavyomwandaa mwanzo, kwamba unavyomwandaa mwanzo pale ndio unampa encourage ya mbele.
Sasa wao wakienda direct kwenye 20,000 ya darasani kumwezesha mwanafunzi kusoma, na huyo mwanafunzi mwenyewe anakosa hata huo uwezo wa kutoka nyumbani na kufika shuleni, bado inakuwa isaidii.
Serikali wasikate tamaa kwa swala hili, sababu yani ni wanawasaidia wanafunzi kwa sababu ndio taifa la kesho.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Njia nzuri ni kwamba serikali iwe inanunua vitabu kwa wazalishaji, kwa waandishi wa vitabu, na hivi vitabu vinapelekwa shuleni, wasipewe watu binafsi pesa au maafisa pesa. Hapana, wananunua, wanakwenda supplier wa vitabu vya hesabu, tunataka vitabu milioni 1. Halafu sasa vile milioni 1 vitabu vile vinapelekwa kwa afisa elimu wa wilaya, na yeye ndio anaweza kujua utaratibu wa kuvigawa kwenye shule zake. Nadhani hili linaweza kupunguza huu utaratibu wa kuchakachua. Na nikikumbuka wakati mimi ninafundisha tulikuwa tukifanyia namna hiyo, lakini walikuwa wanapitia serikali za mitaa. Kulikuwa haiwezekani ukazuia kabisa, lakini unaweza kupunguza upotevu wa pesa kwa kiasi kikubwa sana.
Tunashusha watu alafu mada inaendelea. Watu wameshuka, watu wamepanda. Kipindi Daladala kinaruka hapa TBC1 na mada ya leo tunazungumzia ni wanafunzi kupewa ruzuku primary shilingi 10,000, sekondari 25,000. Inatosha kubadilisha elimu ya Tanzania au haitoshi? Hisia za Tanzania unazipata kwenye kipindi chetu. Mama umepanda, una watoto labda una familia, unadhani shilingi 10,000 kwa mtoto wa primary inatosha kukidhi mahitaji yake?
Yaani wanafunzi wengi sasa hivi hawana vitabu mashuleni, yaani wanaenda tu kusoma lakini vitabu hawana.
Vitabu anavyo, lakini mimi nisingependa ongelea vitabu kwanza. Kwa sababu gani? Mwenyewe hapa naishi Dodoma, umeona eh? Huku nimekuja. Kuna shule Dodoma, shule zingine. Mimi natoka Dodoma na fulani inaitwa Mvumi hivi, umeona eh? Kule unakuta shule moja ina madawati 27, shule yenyewe na watoto 900. Hata kama wakipewa vitabu, unajua elimu lazima inazidi kudidimia. Anasoma mtoto kalia tofali, amekaa chini. Sawa, majengo ni mazuri, lakini mtu amekaa chini. Lazima vitabu vikiongezeka, elimu itazidi kushuka.
Koje 10,000 kwa kila mwanafunzi kwa mwaka wa primary na 25,000 kwa kila mwanafunzi wa sekondari Tanzania itatosha kumpa kila kitu anachohitaji?
Hiyo haitoshi bro.
Sasa hapa tufanyeje?
Nachoshauri, sawa, serikali inatoa ile pale hela, ile yenyewe inavyoonekana haitoshi, lakini hata kidogo, hata ingekuwepo na nguvu kidogo hata ya wazazi ambayo inaweza ikasupport ile pale kusudi watoto wakatoka.
Serikali inaweza sana tu kwamba ikitoa shilingi milioni 1 kwa shughuli fulani, basi hiyo shilingi milioni 1 itumie kwa shughuli ile ile. Kwa hiyo serikali na hapo ikibana hapo, serikali inaweza ikapata pesa za kutosha kabisa za kuweza kuwahudumia watoto wa shule za msingi badala ya kuwapa kiduchu tu. Shilingi 10,000 kwa kweli kwa mwanafunzi mwaka mzima wa darasa wa shule ya msingi ni kama kumpa, maana shilingi 10,000 hiyo anunue dawati kama anavyosema huyu bwana, shilingi 10,000 hiyo alipe mwalimu, shilingi 10,000 hiyo hiyo anunue kitabu. Kwa kweli itakuwa ni ngumu sana kutimiza lengo la serikali la kutaka kutengeneza taifa la kesho.